Naam, assalamu alaikum wewe mtazamaji wetu wa Voice Kitaa TV, na tumai wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa hubwere wa afya, basi fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV, dondosha komenti zako ili uweze kupata taarifa za kimichezo zile za moto moto zikiwa zimetoka tu. Mimi ni Juma Nuhu Ramazani, nipo hapa studio na Mandela, na leo hii niko hapa kukusogezea takwimu za kocha mpya ambaye anategemewa kuja kujiunga na klabu ya Young Africans, na klabu ya Yanga tayari ipo kwenye mazungumzo na kocha huyo ambaye ni kocha anayefundisha timu ya Constantine mpaka hivi sasa. Kocha huyu anaitwa Kheireddine Madoui, ni kocha ambaye ana umri wa miaka takriban 47 na ashawahi kuwa mchezaji mwaka 1997 alishawahi kuichezea timu ya Setif huko nchini Algeria, na mwaka 2000 aliweza kuichezea timu ya Belouizdad, na hivi sasa ni kocha wa timu ya Constantine. Bwana Mandela, timu ya Young Africans kutoka nchini Tanzania jijini Dar es Salaam wako kwenye mazungumzo na kocha Kheireddine Madoui mwenye umri wa miaka 47.
Naam.
Wamemalizana na kocha Miguel Gamondi, na huyu ndio anayekuja kushika nafasi ya bwana Miguel Gamondi. Kheireddine Madoui, umri wa miaka 47.
Cha kwanza ukiangalia takwimu zake alishakuwa mchezaji, alikuwa ni midfielder.
Yeah.
Nadhani career yake alianza pale Setif ya pale pale Algeria.
Mwaka 1997 mpaka mwaka 2000 akiwa midfielder.
Akiwa kama mchezaji, akiwa midfielder. Ukiangalia takwimu zake na timu alizocheza na alizofundisha mpaka sasa, ni kocha mzuri ambaye amefundisha nani,
Ndio amefundisha timu nyingi sana. Tukitizama hapa, ashawahi kuifundisha Setif mwaka 2010, alikuwa kocha msaidizi 2010 mpaka 2013, akaja akawa caretaker 2013 hiyo hiyo, alafu akaja akawa meneja 2013 mpaka 2015.
Nadhani career yake ya ukocha alianza hapo Setif.
Alianzia Setif nyumbani, na maana ndo timu kwanza alikuwa under 20 ya Setif, akatoka
Alicheza Setif under 20 haja senior team na sasa akaja akaifundisha pia.
amefundisha 2013, alianza 2010 akiwa kocha msaidizi, kisha akaja kuwa caretaker mwaka 2013, na mwaka 2013 huo huo akaamua kumwamini bwana Kheireddine Madoui kuwa kocha mkuu mwaka 2013 mpaka 2015. Alifundisha takriban miaka miwili akiwa kama head coach. Baada ya hapo alitoka kaenda kuifundisha timu ya El Wahda mwaka 2015 mpaka 2016, akarudi tena Setif nyumbani, mtoto huo afukuzwi. 2017 mpaka Januari, alianza 2017 Januari mpaka Disemba mwaka huo 2017 akawa amefungashiwa virago, akaondoka 2017 hiyo hiyo akaenda El Sahil 2017 mpaka 2018 akihudumu kwa mwaka mmoja akiwa kama head coach. Akaondoka 2018 akaelekea klabu ya Ismailia 2018 hiyo Mei, akawa ameondoka katika klabu hiyo mwaka 2018 Oktoba. Ina maana hakuhudumu hata miaka saba, na ni miezi saba, alikuwa amekaa kwa muda mchache sana.
Muda mchache sana kama kocha.
Kisha akarudi katika klabu ya Mo Bejaia 2018 mpaka 2019 akihudumu kwa mwaka mmoja. Kisha akarudi nyumbani Setif kwa ilikuwa ni 2019 Julai, kisha akaondoka 2019 hiyo hiyo Oktoba. Huyu ndio kocha anayekuja kuifundisha klabu ya Yanga. Nafikiri una nakili muda aliofundisha, nitakuwa na swali katika eneo hilo. Alikuja akafundisha tena timu inaitwa Al Khelji kutoka Uarabuni huko 2020. Aliingia Januari mpaka Juni 2020 hiyo hiyo tena akaondoka. AFC Arain 2021 mpaka 2021 ilikuwa Februari mpaka Juni 2021 akaondoka tena, akaingia katika klabu ya Kadsia ya huko Uarabuni 2021 mpaka 2022 akihudumu kwa mwaka mmoja. Kisha akaenda katika klabu ya MC Arain ilikuwa ni 2023 mpaka ilikuwa 2022 mpaka 2023, akaingia katika klabu ya Constantine 2023 hiyo hiyo mpaka mwaka 2024, ambapo mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kocha wa Constantine. Kocha huyu ndo kocha anayekuja kuifundisha klabu ya Yanga na ndo kocha ambaye tumepata takwimu zake. Tukitizama toka 2013 ameanza kuwa kama head coach, hajahudumu katika klabu yoyote zaidi ya miaka mitatu. Timu aliyohudumu miaka mingi ni Setif ambao ni timu ya nyumbani, pengine waliweza kumvumilia kwa sababu ni mtoto waliomkuza wao wenyewe.
Ni timu ya nyumbani.
Kafundisha timu nyingi sana katika miezi michache, takriban miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja, ndio timu ambazo ameweza kuhudumu kwa miaka mingi. Huyu ndio kocha anayekuja kufundisha klabu ya Young Africans. Bwana Mandela, tutegemee atakuja kufanya makubwa kama aliweza kuyafanya kocha Miguel Gamondi.
Huyu kocha mpya wa Yanga anatarajiwa kuja hapa nchini. Ukiangalia takwimu zake, mechi takribani timu karibia zote alifundisha akiwa Algeria, akiwa timu za pale pale ndani.
Ndio. Nyumbani, yeah.
Na timu kadhaa alishaenda Uarabuni, Saudi Arabia, ameenda United Arabs kule, ameenda na akatoka majirani yao pale Tunisia.
Saudia, yeah. Yeah.
Ukiangalia kwenye takwimu, muda mwingi aliokaa kwenye timu kama head coach nilikuwa Setif ambao alikaa 2013 mpaka 2015, takriban miaka miwili, misimu miwili.
Miaka miwili.
Na kwa sasa yuko Constantine ya pale pale Algeria.
Yeah.
Ukiangalia msimu huu ulipoanza pale Algeria, Constantine wanaongoza ligi wakiwa na alama 15, wamecheza michezo 8.
Ndio.
Wameshinda michezo minne, wametoka sare mchezo mmoja, wamefunga mchezo mmoja, wametoka sare michezo mitatu. Ukiangalia takwimu zake, na mwaka 2015 alichukua Super Cup ya Afrika.
Ya Afrika, ina maana ni kocha ambaye ni kocha wa mataji.
Na mwaka 2016, 2015 na 2017 alichukua Super Cup ya Algeria huko ndani ya Algeria.
Ndio. Huko huko ndani katika ligi ya kwao. Ina
Na alikuja akachukua tena ligi ya Algeria mara mbili mfululizo, 2014 na 2015.
maana tukitizama katika rekodi hiyo ambayo umetupitisha hapo, ni kocha ambaye anakaa muda mfupi katika klabu, ila ni kocha anayebeba mataji
Ni kocha ambaye mataji takriban mataji toka ameanza kufundisha, nadhani taji lake la amechukua mataji matano, na taji lake kubwa ni Super Cup ya Afrika 2015
ya Afrika. Aliweza kuibeba Super Cup ya Afrika. Huyu ni kocha kutoka Algeria, huko nchini Algeria, ambaye alishawahi kuwa mchezaji mwaka 1997 akiwa kama midfielder akihudumia klabu ya Setif na akaelekea CR Belouizdad.
97. CR Belouizdad
Nafikiri na yenyewe ni hapo hapo nyumbani ya Algeria, yani tofauti na nje ya taifa lake.
ni hapo hapo nyumbani Algeria. Hajawahi cheza nyumbani tofauti na
Ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa tukimtizama katika rekodi na madaftari. Kubeba klabu na ni Super Cup ya Afrika ni jambo kubwa sana, kwa sababu Yanga wana kiu ya kubeba taji la Afrika, CAF Confederation na Champions League pia, na hata mataji ya ndani pia wanahitaji, na ndio maana wamekuwa wakifanya usajili wa wachezaji wakubwa wenye majina na wamekuwa wakitoa pesa nyingi, na ndio maana hata na hivi wamefanya vibaya katika mechi mbili, wameweza kumuondoa kocha Miguel Gamondi.
Super Cup ya Afrika, Confederation na Champions League pia.
Anakuja kocha Kheireddine Madou, kocha ambaye mwenye umri mdogo miaka 47.
Madu
Huyu anaondoka na miaka takriban 56.
56.
Miguel Gamondi huyu ni mdogo sana kiumri, hajawahi kukaa katika klabu kwa takriban miaka 3. Yanga ni timu ambayo ina rekodi ya kutokukaa na makocha ambao hawafanyi vizuri. Je, tutegemea atakuja kukaa kwa muda gani kwa wewe unavyomtizama na klabu ya Yanga jinsi ilivyo na inavyotamani kufanya matokeo? Unawafahamu mashabiki walivyo na gubu katika vilabu vyetu hivi,
Cha kwanza Yanga ni timu kubwa. Kwanza akija atakuwa ajue ile kwanza. Yanga ni timu kubwa, ina pressure ya mashabiki.
na ni timu ambazo hazipendi kupoteza hapa ndani.
Haiberi kupoteza. Cha pili, Yanga ni timu ambayo ina njaa hasa hasa mataji ya kimataifa kama Champions League na Confederation Super Cup.
Na pia tukitizama ni kocha ambaye mpira utembee, ni kocha anayefanya mpira uchezwe chini sana. Viwanja vyetu haviruhusu, pengine huko kwao Uarabuni huko viwanja ni vizuri kutokana na unajua wale wa Arab mafuta mengi sana kule. Viwanja vinaruhusu mpira uchezeke. Sisi ni takriban viwanja 4 tu Tanzania nzima vinaruhusu mpira uchezeke. Anakuja katika viwanja vibovu mikoani, tunafahamu viwanja vyetu ni mipira ndege, mpira ufike golini, cross watu wafunge. Je, atakuja na mbinu gani ambayo inaweza ikamsaidia yeye na timu ya Yanga iweze kupata matokeo?
Kwanza nimeona formation yake anapenda kutumia 4-4-4-4-2 na nyingine ni 4-4-3. Ndo
Ni 4, anatumia 4-4-2 na 4-3-3 ambayo ni mfumo ambao mpira unachezeka zaidi katikati.
na kwa viwanja vyetu ni piga twende mbele. Hatuna haja ya kucheza mpira, labda ukiwa Chamazi, labda KMC Complex, ukiwa Kaitaba kule kidogo, ndo mpira unatakiwa utembee ukiwa vipi.
Na tukitizama wachezaji wake ambao wanakuja kufanya nao kazi ni wachezaji ambao wanapenda kumiliki mpira na wanaweka mpira chini, na pengine hata mkuta bwana Pacome Zouzoua Atakawakuta anaweza kafanya nao kazi vizuri na mpira ukachezeka. Ana wachezaji wazuri katikati, ana washambuliaji wazuri, pengine tunaweza tukaja tukaiona Yanga inarudi katika makali yake yale ambayo ilikuwa inatisha katika misimu miwili iliyopita hapo nyuma.
Kwanza kocha kutoka mataifa ya Algeria si Morocco wanapenda kusikilizwa. Bana, mimi nifanye vizuri, letee mchezaji huyu na huyu. Yanga wakifanya hivyo nadhani watafanya vizuri zaidi.
Naam, kama hujafanikiwa kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe ili uendelee kuwa mwanahabari, mwanafamilia wa Voice Kitaa na upate taarifa za kimichezo zikiwa hot hot. Nilikuwa na Sound ya Bufa Bwana Mandela, mimi ni Juma Nuhu Ramadhani. Stay tuned.